Ofisi inayohusika kusimamia uendeshaji wa vyuo hivi, ukichunguze chuo hiki vizuri, ukichunguze ofisi yenye mamlaka ya kusimamia ikichunguze vizuri. Jambo la pili, kwa sababu halina kibali, ninafunga rasmi hiki kituo leo sasa hivi. Ninakifunga kuanzia sasa, hakitatoa huduma mpaka hapo kitakapopata certificate ya kutoa huduma ya aina hiyo, kwa sababu nikiendelea kuwakalisha hapa mkamaliza mwaka, msipopata mnachokitaka mtailalamikia serikali ambayo serikali inabidi isimamie hayo. Tumeelewana eh? Jambo la mwisho, kwa sababu ilishawahi kutokea mwaka 2013 kituo kikifungiwa na kiliambiwa kifanye maboresho na hakikufanya. Vyombo nataka muondoke hapa sasa na mkurugenzi mumshikilie, mkamhoji vizuri pamoja na wasaidizi wake, watueleze imekuwa kwaje walikaidi agizo la serikali la mwaka 2011 wakaendelea kufanya hizi huduma katika mazingira duni kama tulivyoyaona. Hakuna sehemu ya practical, lakini mtu anafundisha ukunga, mazingira magumu ya wanavyuo, unapita unaona hali ni ngumu, mazingira tu hayafanani na mtu anayepata huduma ya aina hiyo. Yawezekana lengo la mkurugenzi lilikuwa zuri, lakini kuna shida mahala. Sasa tutachukua maelezo yake, tutatoa vizuri. Upande wa TAKUKURU, TAKUKURU naomba chunguza, ita watu wote kwenye upande wa serikali na upande binafsi kwenye mahusiano yetu. Kwa nini mwaka 2011 mpaka leo hatua ikuchukuliwa? Nani aliye compromise na hili? Ita wote wahoji, nataka nipate taarifa hiyo ndani ya siku 7 kuanzia leo. Watoto nendeni nyumbani, chuo nimekifunga.